Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe atoa kauli ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe amesema tunataka muungano wenye haki kwa pande zote mbili. Kama Zanzibar wana haki ya kuwa na serikali yao, na sisi tuwe na haki ya kuwa na serikali yetu, kisha tuwe na serikali ya muungano kwa yale mambo machache ambayo tunashirikiana. Ni taarifa kutoka huko jijini Dodoma. Hatimaye mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe amesema tunataka muungano wenye haki kwa pande zote mbili. Kama wana haki ya kuwa na serikali yao huko Zanzibar, basi na sisi tuwe na haki ya kuwa na serikali yetu, kisha tuwe na serikali ya muungano kwa yale mambo machache ambayo tunashirikiana. Mahakama ya wilaya ya Babati mkoa wa Manyara imewahukumu kifungo cha miaka 20 jela Paul John mwenye umri wa miaka 23 mkazi wa Mapea Magugu na Asman Misanya mwenye umri wa miaka 31 mkazi wa Mamile baada ya kutiwa hatiani kwa makosa ya kukutwa na nyara za serikali ikiwemo kichwa cha twiga. Hukumu hiyo imetolewa Mei 7 mwaka 2024 na hakimu wa mahakama hiyo Victor Kimario baada ya kusikiliza hoja za pande zote mbili. Katika hukumu hiyo alisema amejiridhisha pasina kuacha shaka juu ya ushahidi wa upande wa jamhuri. Hivyo kwa kuzingatia kuwa wakosaji ni wamefanya makosa haya kwa mara ya kwanza licha ya kuwa ni vijana wadogo, lakini wametumia nguvu zao vibaya kuihujumu serikali, hivyo wamehukumiwa kwenda jela miaka 20 kila mmoja, huku vifaa vilivyotumika kubeba nyara hizo, ndoo na pikipiki, vikitaifishwa, huku haki ya kukata rufaa ikiwa wazi ndani ya siku 30 kuanzia leo. Awali waendesha mashtaka wa serikali kutoka mamlaka ya wanyamapori Tanzania TAWA, Jetruda Kiliongi na Shaidu Kinyanga wakishirikiana na wakili Mwanaidi Chuma wamesema washtakiwa hao wanadaiwa kutenda kosa hilo tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 2024 katika jumuiya ya hifadhi ya wanyamapori Burunge, ambako walikutwa na kichwa cha twiga, mkia, ngozi pamoja na nyama vikiwa kwenye ndoo, huku wakitumia usafiri wa pikipiki, ambapo thamani ya twiga huyo ni zaidi ya shilingi milioni 50. Na hivyo wakaiomba mahakama hiyo kutoa adhabu ili kufikisha ujumbe kwa jamii na watu wenye kufanya makosa ya kijangili ili kukomesha vitendo kama hivyo kwa wanyama. Twiga ni nembo ya taifa, lakini pia ni kivutio cha utalii na kuiwezesha nchi yetu kupata mapato. Ni taarifa kutoka huko Manyara. Hatimaye mahakama ya wilaya ya Babati mkoa wa Manyara imewahukumu kifungo cha miaka 20 jela Paul John mwenye umri wa miaka 23 mkazi wa Mapea Magugu na Asumani Misanya mwenye umri wa miaka 31 mkazi wa Manile baada ya kukutwa na hatia ya kukutwa na nyara za serikali ikiwemo kichwa cha twiga. Rais wa Urusi Vladimir Putin kuapishwa kwa mara ya 5 mfululizo. Rais wa Urusi Vladimir Putin anatarajiwa kuapishwa Mei 7 mwaka 2024 kuendelea kuliongoza taifa la Urusi kwa kipindi kingine cha miaka 6 huku ikiwa ametawala kwa miaka 24. Rais wa Urusi Vladimir Putin alishinda urais kwa takribani asilimia 87 ya kura zote katika uchaguzi uliofanyika Machi mwaka 2024, ikiwa ni baada ya kufanyika mabadiliko ya katiba yaliyoruhusu aweze kugombea urais hadi mwaka 2036. Kiongozi huyo anarejea katika utawala wakati ambapo vita kati ya Urusi na Ukraine iliyoanza Februari 4 mwaka 2022 ikifikisha miaka miwili na miezi miwili. Ni taarifa kutoka nchini Urusi. Hatimaye rais wa Urusi Vladimir Putin anatarajiwa kuapishwa Mei 7 mwaka 2024 kuendelea kuliongoza taifa la Urusi kwa kipindi kingine cha miaka 6 mfululizo, huku akiwa ametawala kwa jumla ya miaka 24.
Tuhuma za Tundu Lissu kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hazina msingi. Hayo yamesemwa na Amos Makalla, katibu wa NEC ya CCM anayeshughulikia itikadi, uenezi, mafunzo taifa. Amesema Tundu Lissu alishampongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayofanya, hata kumfutia kesi zake 6. Hivyo tuhuma zake kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwekewa mabango ya kumpongeza hazina msingi wowote. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Amos Makalla, katibu wa NEC ya CCM anayeshughulikia itikadi, uenezi na mafunzo taifa, amesema Tundu Lissu alishampongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayofanya, hata kumfutia kesi zake zote 6. Hivyo tuhuma zake kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kuwekewa mabango ya kumpongeza hazina msingi wowote. Makamu mwenyekiti wa ACT Wazalendo Zanzibar Ismail Juma Lazu amesema kuwa wao kama chama katika miaka 10 kama chama chenye usajili wa kudumu wameweza kujijengea kitaasisi na hivyo wako tayari kuchukua mamlaka ya nchi ya Zanzibar na Tanzania bara kwa kumsimamisha kiongozi mstaafu wa chama hicho Zitto Zuberi Kabwe. Makamu mwenyekiti wa ACT Wazalendo Zanzibar Ismail Juma Lazu amesema kuwa wao kama chama katika miaka 10 katika chama chenye usajili wa kudumu wameweza kujijenga kitaasisi na hivyo wako tayari kuchukua mamlaka ya nchi ya Zanzibar na Tanzania bara kwa kumsimamisha kiongozi mstaafu wa chama Zitto Zuberi Kabwe kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jussa amesema hayo jana kwenye sherehe ya kitaifa ya maadhimisho ya miaka 10 ya ACT Wazalendo yaliyofanyika mkoani Kigoma, ambapo amebainisha kuwa Zitto Zuberi Kabwe anayo nafasi kubwa ya kukivusha chama hicho na kuchukua uongozi wa nchi. Tunajua mnataka Zitto kuwa mbunge wenu hapa mjini kwenye uchaguzi ujao, lakini sisi kama chama tunataka tukivushe chama kwenye nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutokana na uwezo wa nafasi alionayo, na tunaomba mtoe baraka zenu kufanikisha hilo. Maneno yalisemwa hayo na Jussa. Ni taarifa kutoka huko Kigoma. Hatimaye makamu mwenyekiti wa ACT Wazalendo Zanzibar Ismail Jussa amesema kuwa wao kama chama katika miaka 10 yao kama chama chenye usajili wa kudumu wameweza kujijenga kitaasisi na hivyo wako tayari kuchukua mamlaka ya nchi ya Zanzibar na Tanzania bara kwa kumsimamisha kiongozi wao mstaafu wa chama Zitto Zuberi Kabwe kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.